Tulikushuhudia jukwaani ukiwa na mihemko ya hali ya juu mara baada ya kupata goli la kutangulia. Pengine kwa namna ulivyotazama mchezo, unadhani changamoto zilikuwa wapi kushindwa kumaliza na ushindi kwenye mchezo huu wa leo?
Kama ulivyoona kwamba mpira ni mchezo wa wazi na ambao unaonekana makosa yanapofanyika. Tulikuwa na timu ambayo bora kabisa kwa siku hii ya leo, japokuwa tulikuwa tuna idadi kubwa ya majeruhi katika kikosi chetu. Kwa mara ya kwanza tumekuja kucheza mechi yetu ya ufunguzi, tuna idadi kubwa ya majeruhi. Majeruhi walikuwa watu 7 wa kikosi kile cha kwanza cha mwalimu. Mwalimu nampongeze kwamba ni mwalimu bora, aliweza kubadilisha mfumo wa vijana wake wengi na kuweza kuwa sasa na vijana ambao wanaingia katika mfumo wake wengine. Ukiangalia kwamba kikosi alichokiandaa kwa ajili ya maandalizi ya msimu huu akikuwa hiki kimekuja baada ya kwamba wale idadi kubwa majeruhi kama kina Tariq Abdallah Simba hakuwepo sehemu ya mchezo kutokana na kuwa majeruhi, lakini vivyo tumempoteza mtu kama Vitalis Mayanga, Tangalu, Kisubi au takuwa sehemu ya mchezo. Hao ni miongoni mwa wale katika majeruhi wetu 7 ambao hawakuwa katika kikosi chetu cha leo dhidi ya Young Africans. Kwa hiyo kwetu tumepoteza mchezo huu, tuna mchezo mwingine nyumbani dhidi ya KMC. Tutapambana mchezo wa nyumbani kutafuta matokeo. Ya leo yameshapita. Tumefungwa timu bora, tuwapongeze Young Africans kwa matokeo ya leo, lakini tutaenda kujiuliza, wao wametupiga barazani, sisi tunaenda kuwapiga chumbani Dar es Salaam.
Dar es Salaam, na unaona mzunguko wa pili unaweza ukapata ukaokota kitu kwenye mchezo wa marejeano?
Wakati ukifika tutasema, na imani hiyo, kwa maana kwamba tumefungwa nyumbani, wamechukua pointi leo nyumbani kwetu, inauma, inaumiza, lakini hamna namna. Ndio football jinsi ilivyo. Football ina matokeo ya kikatili sana. Tumetangulia sisi, lakini wao quality ya wachezaji wao waliokuwa nao imeenda kuamua matokeo. Ndio faida ya kuwa na watu ambao wanaweza kuamua matokeo katika mechi kama hizi. Kwa hiyo sisi niseme tu kwamba mwalimu wao aliweza kuona mchezo jinsi ulivyo, akabadili mbinu zake, lakini sisi pia mwalimu wetu bahati mbaya ambaye ni head coach akuwa katika sehemu ya benchi, tunategemea atakapoanza kukaa kwenye benchi na kutoa maelekezo yeye mwenyewe moja kwa moja, basi mambo yatakuwa mazuri zaidi. Kwa hiyo tunategemea baada ya mambo ya vibali kukamilika kwa mwalimu wetu, kila kitu akianza kufanya kazi, mambo mazuri yanakuja kwa mashabiki wetu, wasikate tamaa, ndio kwanza alfajiri. Mpira wanasemaga kwamba ukifungwa watu wanaanza kuona kama umepoteza, lakini nikwambieni tu kwamba ukitoka sare nyingi ndio zinazoenda kuumiza kuliko hata kufungwa.
Naam, umezishuhudia dakika 90. Pengine mchezaji wako bora kwenye mchezo huu wa leo wa kwanza nyumbani ni yupi hasa?
Mohamed Manga, central defender wangu. Mohamed Manga alikuwa ndo bora katika wachezaji wote waliocheza mechi ya leo. Na kama mtoto anajua mpira ataona. Kocha wao baada ya kuona kwamba Manga anasumbua akabidi kumuongezea Makambo. Kwa nini kamuongezea Makambo? Kwa sababu mipira yote alikuwa anaruka yeye. Kwa hiyo ndio maana akamwekea Makambo ili Manga asipate muda wa kucheza vile mpira juu au vipi apate shida. Kwa hiyo watu wawili, Manga na mtu ana Mayele na Makambo pale mbele. Kwa hiyo ilikuwa kidogo kusema kwangu mimi nyota mchezo ni Manga kwa siku ile. Mwamuzi kafanya kazi yake. Na kafanya kazi yake katika weledi kabisa. Yeye ndio mwenye jicho la kuona. Sisi wengine kutafsiri sheria, ukimwambia nilalamika mshabiki ajue kutafsiri sheria ya mpira. Kazi kupiga kelele. Kwa hiyo mwamuzi anachokiona yeye sahihi na wasaidizi wake kiona sahihi, kubaliana nacho, upaswi kukataa. Wanatakiwa kutii mamlaka. Mamlaka ya mpira wa miguu siku katika kiwanja ni waamuzi. Wale waamuzi wanapotimiza wajibu wao hawapaswi kulaumiwa. Nyinyi mashabiki unaposema kwamba alikuwa anapendelea sehemu fulani au alikuwa anamuonea fulani, unakuwa utendi haki. Tukikupa wewe filimbi uchezeshe, unaweza kuchezesha kama unavyochezesha mwamuzi. Kwa hiyo tukubaliane na maamuzi yanapokuwa yanafanyika kama yale.
Jinamizi la majeruhi linazidi kuwaandama na mchezo ujao mpo hapa hapa dhidi ya KMC. Mipango ikoje kuhakikisha kwamba mpotezi tena alama tatu nyumbani?
Mwalimu kaona, nadhani kwenye uwanja wa mazoezi ataenda kufanya marekebisho katika makosa tuliyofanya leo na tutaweza kupata matokeo mechi ijayo dhidi ya KMC. Mimi naamini kwamba tumefungwa na Yanga, tutafungwa na KMC. Tumefungwa na wanaume wa damu moja. Kwa hiyo hatuwezi kufungwa na wale wengine wale vinini tuseme, tunaweza tukavita ni vitoto. Ndio kwanza bado kabisa alfajiri wao, hata kutambaa hawajaanza. Mtoto ambaye ndio kwanza anakaa hawezi kutufunga sisi. Tumekuwa tunawafunga mara kwa mara, walibahatisha tu mara moja katika miaka yote tulikutana nao, mechi 6 alipata matokeo mechi moja. Kwa hatuwezi kufungwa na KMC. Tutafungwa timu zote katika ligi ya Kinso KMC. Ligi ni ngumu sana. Na ukiangalia ligi inakuwa ngumu sana kwa sababu ya quality players walizokuwa nao. Na hii inachangiwa na nini? Kwamba vilabu viko 16. Wachezaji wengi wanapokuwa timu zao zinashuka, wanakuwa wanahangaika kutafuta vilabu vya kucheza. Kwa idadi kubwa wengine wanakutana wanacheza ligi daraja ya kwanza, wale wanaobaki kucheza ligi kuu ni quality players ambao ndio wanaofanya ligi yetu kuwa ngumu. Kwa utegemea kuona kwamba idadi ya foreign ambayo imeongezeka kwenye kucheza mechi moja mpaka 12 itakuwa ligi tofauti kabisa. Kuna wazao wataka kuonyesha kwamba wao wanajua kuliko wao, na wao wanataka kuonyesha kwamba hawakuja kwa kubahatisha nchini. Kwa tutegemee ligi itakuwa na ushindani kuliko ya msimu uliopita.
Shuku kiwango chake unakizungumza vipi ikiwa ndio amesajiliwa na mchezo wake wa kwanza?
Nani?
Shuku.
Shuku?
Beki namba 3 kutoka Mbeya Kwanza.
Shuku. Umeona anavyocheza? Beki bora, mzoefu wa ligi yetu. Kwa hiyo sina shida na yeye, na imani kabisa kwamba kadri siku zinavyozidi kwenda atazidi kuonyesha ubora wake. Hatukusajili kwa kubahatisha. Sisi ukiangalia timu kwa mtu tumemchukua aliyeitwa Zuberi, tulimuona katika ligi ya mabingwa mkoa. Ile ligi ya mabingwa mkoa ile ndio tumeenda kumchukua Zuberi.
Lakini kaingia kafanya mambo makubwa pale, jezi namba 10 mgongoni. Kwa wakati akizoea na ligi kuu atakuja kwa bora kuliko mnavyotegemea. Kwa sisi huwa tunaangalia Polisi Tanzania, miguu yako inafanya nini, sio jina lako. Na ndio usajili wa Polisi Tanzania siku zote. Asante. Asante.